Simba na Yanga kama mapacha. Yanga ameshinda moja, Simba ameshinda moja. Lakini mchezo wa Young Africans umeibua mambo mengi kweli kweli, mwanamichezo mwenzetu. KMC inaonekana kana kwamba wamenyongwa kwenye ule mchezo, walistahili kupata penalty, lakini mwamuzi kana kwamba amefunika, mwamuzi ameibeba Young Africans. Ndivyo ambavyo yanazungumzika na baadhi ya wadau wa soka. Dominic Salamba, tukio hilo la KMC kunyimwa mkwaju wa penalty ulilishuhudia ama hujapata kulishuhudia? Kama ulilishuhudia, je, KMC ni kweli walistahili kupata pigo huru la penalty?
Binafsi nimeshuhudia kwa aina ya ile foul ambayo ilikuwa imetokea, ni kweli itakiwa iweze kuwa ni pigo la penalty kwa sababu ukiangalia Boka kabla hajaupiga mpira, ingawaje mwingine anaweza akapata kisingizio akasema pengine uelekeo wa mguu wa Boka ndiko ulikoelekea mpira, lakini Boka kwanza alianza kucheza mguu wa nafikiri alikuwa ni Mwijage yule, kama sikosei, Mwijage amecheza mguu ndio baadaye akaenda akaugusa mpira, lakini pia kumbuka yeye alikuwa yuko nyuma.
Eric Mwijage.
Kwa hiyo Mwijage ndo alikuwa ana advantage ya mpira, alikuwa kwenye sehemu ya kwenda kufunga. Kwa hiyo vyovyote atakavyofanya amekwenda kumfanyia obstruction. Obstruction ambayo inakwenda kumtoa kwenye uwezo wa kumiliki mpira, na yeye ndo alikuwa ana advantage. Kiurahisi inakuwa ni foul. Foul imetokea wapi? Kwenye 18. Hiyo ni tuta.
Yes, of course.
Ilistahili kuwa mkwaju wa penalty. Hapa kuna namna ambavyo bado waamuzi wetu wanatufikirisha kweli kweli. Bana, kabla sijarejea tena kwako Dominic Salamba, naweka nukta hapo na kuja kwako Hamisi, na wewe nisikie kile ambacho umekishuhudia na umekitazama kwa macho yako mawili. Nafsi yako inazungumza nini kwenye hili tukio?
Mi nafikiri kila kitu kinaonekana. Unajua mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa wazi. Yanayochezwa chumbani unachezwa uwanjani. So tuweke tu uwazi. Wakati Chadrack Boka anacheza ilikuwa ni inastahili. Kama ingekuwa ni nje ya box, mimi na imani kubwa mwamuzi angeweza kuweka foul. Sasa kama uliamini anaweza kuweka foul nje ya box, means hata ikiwa ndani ya box weka tu mkwaju wa penalty.
Ilistahili kuwa mkwaju wa penalty. Duh. Bwana, hivyo ndivyo ambavyo wachambuzi wangu wameuzungumzia mchezo huo kwenye tukio hilo bila shida wala shaka. Na wewe pia unaweza ukadrop comment yako hapo chini ukatuambia namna ambavyo tukio hilo limetokea, limezua mjadala mkubwa, nini hasa ambacho na wewe unakiona, je, ilistahili ama haikustahili? Lakini pia kuna kadi nyekundu inazungumzwa, huenda pia Ibrahim Abdullah Bacca asingemaliza mchezo huo. Ibrahim Abdullah Bacca asingemaliza mchezo huo. Nianze kwako Hamisi.
Ndio.
Ibrahim Abdullah Bacca naye alistahili kadi nyekundu, maana leo anazungumzwa matukio tata mengi kweli kweli kwenye huu mchezo.
Mimi kitu ambacho nakihusudu sana ni kwenye red weka red, kwenye njano weka njano. Yani there is no fair play katika masuala ya kiamuzi. Unajua mwamuzi ni mtu ambaye anatakiwa kuzitafsiri sheria 17 pale tu zinapotokea kwamba hii ilistahili kuwa kadi nyekundu, basi just straight red card or ile second yellow card iweze kuwa red card. Lakini ukisema una meza, pengine unawapa faida timu moja lakini unaumiza timu Nyingine.
nyingine.
Na hii inaweza ikakuondolea wewe kama mwamuzi sifa ya kuendelea kuchezeshwa michezo mikubwa. Ukizungumza mchezo kama wa Yanga dhidi ya KMC ni one of the big game katika ligi yetu ya NBC. Kwa hiyo mimi naweza nikasimama upande wa neutral, lakini naweza nikawakumbusha pia waamuzi ya kwamba wanapaswa kuweza kuhakikisha kila kinachotokea uwanjani. Unajua sisi tunaona kwa runinga, tuna nafasi ya kuweza kufanya replay, lakini wao, mimi nina imani wao ndio wapo karibu na yale matukio. Kama wapo karibu na yale matukio, so what kinatakiwa kifanyike? Yani what is next? Mtu akiwa amecheza madhambi ya kwanza umemuonya, ya pili umemuonya, ya tatu just yellow card. Unanielewa? Kama ana yellow card amefanya serious tackling ama serious foul, second yellow card au straight red card, hivyo tu inatosha.
Bwana sawa, nyeupe nyeupe, nyeusi nyeusi. Leo tunaweza kusema kwamba tumeutazama vizuri mchezo huo, ndio maana tunakupatia zile small small details, taarifa ndogo ndogo. Dominic Salamba, turejee sasa kwenye pitch, mchezo wenyewe ulivyokuwa kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90. Nini hasa ambacho umekichukua kama notes kwenye mchezo huu wa leo? Yanga anaondoka na ushindi mwembamba Goli 1-0 dhidi ya KMC ambayo wengi wanaiona kama timu dhaifu kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara kwa msimu huu.
Nafikiri ninakuwa nina take kama tatu au nne. Take ya kwanza nitazungumzia kwamba Yanga walikosa utulivu.
Sawa.
Kwa nini? Kwa sababu waliweza kufika mara nyingi katika eneo la adui, lakini wakawa wanashindwa kuweza kutengeneza mazingira ya convert nafasi kuweza kuwa magoli.
Kuwa magoli, okay.
Kwa hiyo mara kadhaa tumeweza kuona Duke Abuya, ukimwona Okello, ukimwona Boka, ukimwona Maxi, ukimwona Andabwile wanasogea mbele, lakini wanakosa utulivu na kuweza kufunga, na unakosa utulivu kwenye timu ambayo haina cha kupoteza, timu kama KMC.
Wanakosa utulivu.
Kwa hiyo jambo la kwanza, lakini jambo la pili nitazungumzia kwamba sikuona teamwork. Kwa maana kwamba ukiangalia KMC walichokifanya wao, walijua tunakutana na Yanga ni timu kubwa, kwa hiyo tunakaa nyuma kwa idadi kubwa, wakija tunawa contain, then tunawashambulia kwa kushtukiza. Kwa hiyo muda mwingi wao walikuwa wana walinzi kuanzia 6 mpaka 7 ambao walikuwa wanakaa nyuma ya mpira na kulinda eneo lao. Kitu pekee ambacho kitakufanya uweze kuwafunga ni vitu viwili. Jambo la kwanza, kuwalazimisha wao wafanye makosa kwa kutumia wachezaji ambao ulionao ambao wana vitu vya ziada. Kitu cha pili ni kuweza kuwatanua katika maeneo, kuhakikisha kwamba unapiga pasi nyingi ambazo zitafanya wao waingie kwenye mtego na baadaye watakwenda kuachia magepu ambayo wewe ukiwa uko sharp unaweza kwenda kuyatumia, lakini huwezi kuwafungua kama utakuwa haufanyi quick transition, kwa maana muda rahisi wa kuweza kushambulia ni muda ambao unakuwa unashambuliwa.
Sahihi.
Ndio muda rahisi wa kuweza kushambulia. Unanifahamu sijui?
Yes.
Lakini haiwezi kwenda maana kama utakuwa mpoka mpira alafu unakwenda kwa pesi ya chini. Maana yake mpira ni mchezo wa out number. Yaani mpira ni mchezo ambao tunanufaika na namba ndogo. Nyinyi mkiwa wachache kwenye ulinzi, sisi tukawa wengi kushambulia, obviously tutawafunga kwa sababu tutakuwa tuna option nyingi za kuweza kupeleka mpira. Kwa sababu tuko wengi, nyinyi mpo wachache.
Wachache, okay.
Unanielewa sijui?
Yes.
Sasa kama watu watakuwa wanakuja kushambulia alafu ukapoka mpira ukaanza kwenda na spidi ya chini, maana yake unawafanya waweze kuregain shape yao ya awali. Yaani walikuwa wako wanne nyuma mpaka wanafika kwenye final third washafika watu 8. Kwa hiyo unakuwa unakosa option.
Option.
Kwa hiyo maana yake hiyo inakwenda kutafsiri vitu viwili. Kitu cha kwanza ni utimamu wa wachezaji ambao walikuwa wanashambulia. Pengine utimamu wenu ni mdogo, kwa hiyo unawalazimu muende kwa spidi ya chini kwa sababu hamwezi kufanya quick reactions. Lakini jambo la pili ambalo unaweza ukalizungumzia ni kukosekana kwa maelewano, kwa sababu mpira unasema kwamba mpira unakimbia kuliko mtu, si ndio maana yake?
Ndio.
Sasa lazima mtu awe kwenye wakati sahihi na apelekwe pia katika eneo lililokuwa sahihi, kwa sababu mpira una vitu vitu ni time and the space.
And the space.
Kwa hiyo unagundua kwamba hapo na pia palikuwa pana changamoto kwa jambo la pili. Lakini jambo la tatu ambalo nimeweza kuliona, nimeona nidhamu ya KMC katika kuweza kucontain pressure ya Yanga. Wao waligundua kwamba Yanga wanaingia wanataka hii mechi waimalize mapema. Yaani ikiwezekana 15 minutes wao wana magoli matatu, magoli manne. Wacheze wanavyotaka. Sasa sisi tuendelee kufanya delayment, tuwacheleweshe. As much as unavyozidi kuwachelewesha, maana yake wao unawaongezea pressure. Unapoongeza pressure umakini unapungua. Unanielewa sio?
Yes.
Kwa hiyo inakuja kuwa faida. Kwa hiyo wao wakiwa kwenye pressure ya kuamini kwamba wameushika mchezo na wanatakiwa waweze kushinda, ndio muda sahihi wa kuweza kuwafunga, kwa sababu kadri unavyozidi kushambulia ndio mnavyozidi kusogea na mawazo yenu yanaamini kwamba pale kuna goli. Kwa hiyo mtakuwa mpo out of the shape. Mtasogea, mtasogea, wao si nyuma wako 8.
Ndio.
Lakini sisi tukipata mpira tunawashambulia. Ukiangalia KMC kipindi cha kwanza wametengeneza mazingira mengi ya hatari kuliko Yanga. Huwezi kunielewa. Yanga wamekosa magoli mengi, lakini KMC walitengeneza mazingira mengi ya hatari kuliko Yanga. Kwa hiyo kama wangeweza kutumia hizo nafasi, pengine wangeweza kupata goli. Na ukiangalia sio tu tukio moja la penalty, kuna matukio kama matatu ambayo walikuwa wanaangushwa kwenye eneo la 18 kwa sababu walikuwa wanafika. Leo tunazungumza kwamba pengine watakuwa wamenywa penalty ni kwa sababu walikuwa wanafika.
Wanafika.
Na kwa nini walikuwa wanafika? Kwa sababu Yanga walikuwa wana discipline. Waliamini kwamba wao ndio wanastahili kuweza kushinda katika mchezo bila kuangalia ubora wa opponent. Kwa hiyo lazima pamoja na KMC mpoteza tuweze kuwapa credit, walikuwa na utulivu wa hali ya juu mpaka kuja kuruhusu goli kipindi cha pili, nafikiri dakika 70 na kitu, sio kitu kidogo. Timu ambayo imeconcede magoli mengi. Kwa hiyo kwanza mwalimu wao alijua kwamba leo Yanga wataingia na pressure kubwa, wataingia wakitaka kupata matokeo, wataingia kutaka kufuta makosa ya mechi iliyopita.
Kwa hiyo naye akatumia advantage. Kwa hiyo utagundua kwamba mwalimu wa KMC ndio alisoma zaidi mapungufu ya Yanga kuliko mwalimu ya Yanga kuitengeneza timu yake kupata matokeo dhidi ya KMC.
Lakini kuna kitu hapo naomba niongezee.
Ndio.
Katika huo utulivu wa KMC, nimefanikiwa kuitazama mechi ya KMC na JKT Tanzania ambayo ilipigwa katika dimba la KMC. Ilikuwa ni mazingira ya mchezo ule ule ambao wamecheza dhidi ya Young Africans. Walikuwa bora kwenye kudefense dakika takribani zote walizocheza, lakini wakaweza kuruhusu bao. Unanifahamu?
Yeah.
Baada ya kuruhusu bao kwenye dakika za 70 walikuwa wana nafasi, wanafika kwenye lango la JKT lakini wanashindwa kuziconvert kwa mabao.
Kwa mabao.
Lakini story katika ile mechi ilikuwa ni dakika 90 ya mchezo. Kuna mshambuliaji anaitwa Adam. Aliweza kupata nafasi dakika ya 90 1v1 na golikipa. Alishindwa kutap in na kuingiza mpira.
Uvuni.
Unaelewa? Kwa hiyo pengine KMC yale makosa ambayo wanayafanya kwenye eneo la kushambulia wangekuwa wanayafanya kwa usahihi wa 100% tungeweza kuwaondoa kwenye ile nafasi ya mwisho ya ligi.
Okay. Bana, sawa Dominic Salamba, hapo hapo kwenye KMC dhidi ya Young Africans. Khalid Chukuchuku kauli yake ya kwamba wanakwenda kuisaidia klabu ya Simba leo kuhakikisha kwamba wanarudi kwenye mbio za ubingwa, huenda ndiyo yalibadilisha taswira pamoja na picha nzima ya mchezo, kwa sababu hata KMC si wale ambao tunawafahamu, na wangelikuwa wanakaza namna hii huenda tusingezungumza huku walipo shimoni kwa sasa.
Nafikiri kwanza ni swali zuri. Ukiangalia kwanza nizungumze kwamba mechi ya Simba na Yanga versus timu nyingine yoyote.
Yes.
Ile timu nyingine yoyote walimu wanakuwa na faida kwa sababu wachezaji hawahitaji uweze kuwa motivate. Wanakuwa na self motivation. Yaani mtu akiwa leo anacheza na Simba, anacheza na Yanga, yeye mwenyewe anakuwa na mechi yake binafsi apart from mechi ile ambayo timu inahitaji.
Kabisa.
Kwa sababu ni mechi ambazo ni za mauzo, mechi ambazo zinaangaliwa na watu wengi, mechi ambazo zinaweza kupeleka mjini, jambo la kwanza. Lakini nikija kwenye kauli, nafikiri Chukuchuku ni kijana wangu, mdogo wangu ambaye nimefanya naye kazi katika mazingira tofauti tofauti, ninamfahamu vizuri. Alichokizungumza binafsi sibai, sikikubali. Sikubali si kwa maana ya kwamba ninamkosoa, lakini sikubali kwa maana ya mazingira aliyozungumza, kwa sababu tupo kwenye kipindi ambacho ligi ni ngumu. Yeye angeweza kutumia njia nyingi za kuweza kuhamasisha ule mchezo kuliko kuhusianisha na matokeo ya mchezo dhidi ya kwenda kuipa faida timu nyingine.
Yes.
Ni kitu ambacho mimi nafikiri binafsi, of course pengine alikuwa amechukulia utani, alikuwa ameteleza wakati mwingine mazingira, lakini katika mazingira ambayo alikuwa ni mazingira press conference hakupaswa kuweza kuzungumza vile, kwa sababu unapozungumza vile sio watu wote watakuwa wanaelewa unafanya utani.
Yes.
Na wakati mwingine inaonyesha kwamba wewe unatengeza kuna mazingira ya ziada ya urafiki baina ya nyinyi na timu nyingine, na pengine unakwenda pale sio kwa ajili ya timu yenu, mnakwenda kwa mazingatio mengine ya kuweza kusaidia timu nyingine. Kwa hiyo upo kwenda kutafuta alama ambazo wewe kwako unahisi hazikutoshi, lakini zinaweza kwenda kumsaidia mtu mwingine. Hiyo ndio tafsiri ambayo mtu anaweza akaitafsiri, na akitafsiri hivyo huwezi kumlaumu kamwambia ametafsiri vibaya. Kwa hiyo niseme tu kwamba katika kuhamasisha michezo katika mechi zake za ligi yupo kwenye nafasi mbaya. Anafanya kazi nzuri sana na timu yake. Bahati mbaya tu timu haimpi matokeo, lakini lazima aweze kuangalia kitu gani unaweza ukazungumza wapi na kake na mantiki gani, kwa sababu kinaweza kwenda kuzua kwere nyingi sana. Hapa kati pamekuwa pana wimbi kubwa, na nitegemea kuweza kuona watu wakizungumza wamekuwa wanasema timu hii hapa ni timu ya hii, hawa ni timu ya hawa, hawa ni tawi la timu hii, hawa vitu vingi vimekuwa vikitokea.
Yes.
Kwa sababu nini? Ya ushindani kati ya Simba na Yanga ambao wamekuwa katika kwenda kuwania ubingwa. Simba wakiamini kwamba msimu huu iwe isiwe wana deserve kuweza kuchukua ubingwa. Sasa katika mazingira kama hayo lazima ujue nini cha kuzungumza, uzungumze wakati gani, kitu cha msingi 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 sana ili kuweza kupunguza doubt. Mimi issue ya KMC kuikazia Yanga sio jambo la kawaida, sio jambo la kushangaza. Mara kadhaa wamekuwa wakitoa game nzuri, na kuna wakati fulani naamini kwamba pengine staili yao ya uchezaji inaendana na ile ambayo Yanga wanaicheza, ndio maana wanakuwa na uwezo mkubwa wa kuweza kuwadhibiti. Hata kama wanakuwa wanafungwa haiwi kazi rahisi. Naona kwa binafsi nasema kwamba ilikuwa ni mechi tough ambayo wameweza kutoa game nzuri, lakini wakati mwingine nafikiri kuna namna ya kuweza kuchagua Kipi nizungumze, kipi nizungumze, kuzungumza kwamba wewe pale umekaa kama taasisi, yaani unakuwa unaiwakilisha taasisi. Yaani ukishakaa pale tena sio chukuchuku, pale tunakuwa tunaiona KMC ndio imekaa pale. Hasa vijana wetu wakati mwingine wanakuwa wanajisahau, wanafikiri wanazungumza wao. Kwa wasemaji wote, ukiwa umekaa pale, hiyo ni taasisi. Kwa hiyo watu wanaweza kuchukua wakalizungumza tofauti. Changamoto kubwa ninayoiona ni kwamba hizi scenario zikiwa zinatokea kwa upande wa Yanga zinakuwa ni vitu vibaya sana. Hii kitu nitakizungumza kila siku. Lakini vitu hivi vikitokea kwa upande mwingine havichukuliwi kwa uzito. Yaani havichukuliwi kwa uzito wake. Leo hii mimi nikiangalia kwa mfano mechi ambayo tutakwenda kuichambua, mechi ya JKT dhidi ya Simba. JKT kwa upande wangu mimi hawakutoa ushindani unaostahili. Wamekuja kutoa ushindani baada ya kufunga goli moja na mechi ikiwa inaelekea mwishoni. Lakini ni mazingira ya mpira, huwezi ukasema kwamba mbona mechi ya Yanga waliikazia, mbona mechi ya Simba kama wanalegeza. Siku hazifanani. Lakini wakati mwingine mwalimu anakuwa namna ambavyo mwalimu wa Yanga anaweza akamsoma mwalimu Ahmed Ally wa JKT sio sawa na mwalimu labda Steve Barker ambao anaweza kaenda akamsoma. Kwa kuna wakati mwalimu uliye naye anaweza kwenda kuneutralize mechi. Wewe uliingia na approach mbaya, ukakosa matokeo au ukapata kwa tabu, mwenzako akatumia madhaifu ya opponent akapata ushindi wa kawaida. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni vya kawaida, lakini kwa upande mwingine watu wanavichukua na kuvigeuza katika mazingira ambayo vinakwenda kutoa chaos au kwenda kudidimiza ushindi wa timu nyingine. Ilitokea mechi ya Yanga na Pamba, watu walizungumza kwamba Pamba kamwachia Yanga kwa sababu tu mechi ya Pamba na Simba itoka sare.
Sare.
Pasipo kuangalia kwamba kwa nini Simba alipata sare kwenye ile mechi. Alikosea katika mazingira gani na kwa nini Yanga akapata matokeo. Unanifahamu sijui?
Yes.
Kwa lazima tuangalie strength na weakness, kwa sababu faida ambazo wewe unaweza kuwa nazo sio lazima Yanga uweze kuzitumia, na the same kwa upande wa Simba. Ndio kuna mechi ambazo Yanga zinakuwa ni game tough, lakini zikienda kwa Simba zinakuwa ni mechi rahisi. Angalia mechi ya Yanga na KMC, alafu mechi ya Yanga na TRA, alafu kumbuka mechi ya Simba iliyofuata na TRA, zilikuwa ni mechi mbili tofauti, na Simba nafikiri alipata magoli matatu ile mechi. Kwa hiyo nafikiri sisi wachambuzi kazi yetu ni kuangalia kama Simba kashinda, ameshindia wapi? Kama kapata sare, alikosea wapi? KMC au timu gani ilikuwa bora wapi? Lakini ya mambo kwamba pengine walikuwa wanawaachia ni kauli ambazo zinakwenda kudogosha mafanikio ya timu nyingine ambayo wameweza kuyapata kwa upande wao.
Bana, sawa, tumezungumza dakika nyingi kweli kweli, lakini pia na message.